Mtazamaji wa Mnyasa Media, kamera ya Mnyasa imemnasa hii leo mzee wa kunyoosha, shabiki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza naye masuala mengi ya kandanda. Kubwa ni mnyama Simba kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwafuata Young Africans katika uwanja wa KMC. Lakini sambamba na hilo, Chama Clatous amekuwa bora sana hivi sasa kwenye anga za kimataifa. Goli lake linatajwa kuwania tuzo za FIFA na kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na bao hilo. Yote haya ungana nami mpaka mwisho, wakati nikiungana naye hapa mzee wa kunyoosha. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Kocha amefukuzwa.
Kocha si nilishaongea mimi, kocha lazima manake aondoke. Nilishasema kabisa ili kuinusuru timu yule kocha anatakiwa afanyaje? Aondoke, uwezo ni mdogo. Na kweli leo hii hapa hii watu wote tumeimba wimbo mmoja.
Watu wanasema alienda kuchekea chooni
Alienda kuchekea sare au?
goli lile la Chama lile.
Goli la Chama. Inawezekana kwa sababu manake siku ile mimi sikumuelewa kwanza hata kikosi chake alichokianzisha manake. Na hata yani manake yani wewe kocha unapigwa goli za mbili mbili za haraka haraka tu, yani ndani ya dakika 9 tayari ushapigwa goli mbili. Mimi mwenyewe kwanza nilishangaa sana. Kwa hiyo yani kwa kifupi kocha kwanza muoga mechi kubwa. Kwa hiyo nilishazungumza toka yani muda mrefu sana, nilishasema kwa huyu kocha ni kweli ndio kocha mzuri, hatuwezi kumvunjia heshima, lakini kwa Yanga hii ni Yanga kubwa sana kuliko yeye. Yeah.
Kwa hiyo alifanya tofauti
Ya, kocha amezingua kwa kiasi kikubwa sana. Uwezo wake unaonekana ni wa kuifunga Mbeya City goli 5, JKT Tanzania labda. Umeshaona? Ona tu ile KMC siku ile wameamua kucheza tu yani ile combat, yani kusema manake kwa sasa manake tunazuia wote, tunashambulia wote. Ona jinsi ambavyo alivyokuwa anashindwa manake kuifungua ngome ya KMC. Ni KMC ambao manake tunazungumza mpaka hivi sasa ana alama sikosei kama 9 hivi. Kitu kama hicho, 9 si 13 si kitu kama hicho, ndo anaburuza mkia kwa kifupi manake. Alafu yeye manake ameshindwa kuifungua manake safu manake nani safu ya ulinzi ya KMC kama ile, mpaka tunapata goli la Mungu nisaidie. Sasa wewe uone kuwa manake ni tatizo. Haya, anakuja hapo hapo anamtoa fullback ambao manake ndo alikuwa anaonyesha kuleta uhai, anamuingiza, yani anafanya sababu zake ambazo kwake ambazo mimi kwangu mimi yani hata sijaelewa manake alikuwa anataka nini, anataka kwenda kushambulia ili apate goli, alikuwa anataka nini? Ni vile kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo yenye quality ambayo ni ndogo sana, haina wachezaji wa kuamua, lakini kwa siku ile ile mechi kwangu mimi nilikuwa naona tulikuwa tuna haki kabisa kupoteza
mbele ya Simba, mbele ya KMC.
mbele ya KMC nazungumzia. Yeah.
Eh bwana, Young Africans nyinyi mko uwanja wa KMC, lakini Simba wamewafuata hapo hapo. Vipi, kulikoni?
Simba ametuletea kombe pale. Simba ametuletea kombe, amekuja nyumbani. Pale ni nyumbani sisi. Kwa hiyo kama Simba amekuja pale tunamkaribisha. Unajua sisi mwanzoni kabisa tulikuwa tunafikiria tuende kule Isamuhyo. Lakini bahati ikawa nzuri, uwanja wa KMC ukawa umerekebishwa kwa haraka, tukaendelea kuwepo pale na ile break kidogo ndio ilitufavor, lakini ilikuwa sisi ndio tuwafuate Meja Isamuhyo. Lakini sasa wao umeona ule uwanja tope limezidi sana, ona wakimbie, maana walicheza na baba mwenye nyumba siku inawezekana akawafukuza bwana.
Ha?
Sasa unamfunga baba mwenye nyumba na kuachaje bwana? Kwa mimi wewe ni maana yake umepangishwa.
Kwa hiyo amefukuzwa kwa sababu amemfunga baba mwenye nyumba.
Alafu wewe tena ni maana yake tena unamtapa unani unamchapa mabao. Wewe unategemea maana yake utakaa hiyo nyumba? Hebu niambie wewe utakaa? Walifanya kosa kumfunga baba mwenye nyumba, wamewafukuza.
Wamefukuza.
Kwa hiyo tunawakaribisha pale KMC.
Vipi nyinyi mtakimbia na nyinyi?
Asiye tukimbii pale ndio nyumbani, hatuwezi kukimbia, tutamkimbia yeye kwa lipi sisi? Hatuwezi kumkimbia. Pale ni nyumbani, acha wote tukipige pale, kila mtu acheze mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake.
Ha?
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kukimbiana pale.
Hamna kukimbiana pale. Pale sisi tunamkaribisha. Mimi mwenyewe nimefurahi yani, unajua tunapokuwa wote pale pamoja pale ndo safi sana. Leo anakipiga huyu, kesho anakipiga huyu hapo, mambo yanaenda fresh kabisa, guli guli.
Na kwa jumla wako wewe, upande wako unaona kabisa uwanja wa KMC timu zote mbili kubwa zikiwa uwanja mmoja, kutakuwa na maafikiano mazuri kweli na mechi zinaweza zikachezwa kwa haki?
Mechi siku zote zinachezwa. Hizi mambo mengine haya ni mambo ya nje ya uwanja tu, ni zile propaganda za hapa na pale, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Kila mmoja manake atacheza mechi zake na kila mmoja manake kama kushinda atashinda, kama kufungwa atafungwa, kama kusale atasale. Hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea kucheza uwanja mmoja. Tulikuwa tunatumia shamba la bibi, si wote tulikuwa tunatumia shamba la bibi timu moja miaka na miaka huko. Kulikuwa na nini kilichokuwa kinaendelea? Sasa hivi tu ndo mambo yamekuwa kwa mengi, mambo ya mitandao haya na nini haya, tunakuza kuza vitu tu ambavyo visivyokuwa na msingi wala nini. Ila pale yeye Simba atapocheza game yake atashinda, kama kushinda, kama manake jinsi approach atavyoendea ndo atapata matokeo. Akiingia vibaya anaweza akafungwa vile vile na uwanja ule ule. Kwa hiyo uwanja kwangu mimi sioni kama ni sababu.
Klabu yako inatajwa kwamba inabebwa na mareferi.
Hata katika mchezo dhidi ya KMC ilionekana kwamba kuna penalti ibidi KMC wazipate, lakini refa akameza filimbi. Kwa hiyo hili nalizungumziaje?
Hilo ni janga la waamuzi, yani manake wa Tanzania waamuzi wote ndio hivyo hivyo. Hakuna cha Yanga anabebwa na nini, hata Simba mwenyewe naye matokeo kama hayo tata, ni kweli kabisa, ni wazi kabisa kwa ile faulo moja aliocheza Boka ilikuwa ilistahili kuwa ni penalti, lakini ndio hivyo mwamuzi kameza filimbi, inawezekana hajaona. Waamuzi wetu na wabovu, sio waamuzi wetu tu hapa, hata Afrika yenyewe hao waamuzi wenyewe Waarabu tulikuwa tunawategemea juzi wametoa Boka vile vile. Kwa hiyo mimi nafikiri maana yake ni janga la Afrika, waamuzi wa Afrika wajui. Hawajui kuchezesha mpira.
Kwa sababu vile mchukua Ulaya sasa.
Hapo sasa inatakiwa sasa kama vipi manake, na hata wale Ulaya wenyewe wanasaidiwa manake na VAR, umeshaona? Wanasaidiwa sana na utaalamu. Kwa hiyo yani ili janga la waamuzi, unajua hakuna kitu ambacho kigumu kama ni kuamua. Sheria 17 watu wanazichukulia poa poa, lakini sheria 17 kuzizingatia sio swala dogo ujue. Ukumbuke ile ni binadamu. Na ukumbuke ile sana anatumia mashine, yule ni binadamu anakimbia kama wachezaji jinsi ambavyo wanavyokimbia. Sasa imagine ya embo, angalia tu manake namna mpira unavyoenda kasi, aweze mtu kungamua na yeye awepo katika tukio. Ni kitu ambacho kinahitaji mwamuzi ambao alikuwa yuko fiti fiti kweli kweli. Waamuzi wengi unakuta wengine walevi, mwishoni unakuta wengine manake yani wanafanya starehe sana, hawafanyi mazoezi, unakuta mzito kufika katika matukio. Kwa hiyo mimi nafikiri manake ni janga la waamuzi wote. Tunaangalia tu kwa sababu sisi tunaangalia Simba na Yanga, lakini ukiwafuatilia waamuzi hata kwa hizi timu za madaraja kuna matukio mengi sana ambayo yana nani. Juzi tu hapa imesemekana hapa Azamu mwenyewe kabebwa. Naye Azamu vipi sasa? Naye inakuwaje manake? Anawanunua waamuzi. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta manake ni waamuzi wabovu. Ni janga la Afrika.
Bwana, goli la Chama Clatous linaonekana kwa goli bora zaidi na limetangazwa mpaka vyombo vya habari vikubwa vya dunia kulitaja goli hilo kwamba linaweza likawania tuzo ya FIFA.
Kuwania tuzo ya FIFA ni uongo. Hakuna.
Ndo amesema hivyo.
Mimi nitabisha, na kama ikitokea hivyo basi mimi yani manake nitatoa ahadi. Ambao manake yani manake hata kama ni hela manake nitatoa.
Weka ahadi.
Yaani mimi nita nani yani manake kama ikitokea hivyo mimi nakuwekea ahadi wewe 50,000 kama goli la Chama litaingia FIFA ni manake.
Niwekee mimi hiyo ahadi.
Liingia FIFA wewe kwa misingi ipi bwana? Yaani Chama ndio lile goli peke yake kabisa.
Yaani hiyo ahadi manake likitajwa tu kwamba tayari nakula 50.
Yaani kama manake litaingia kwenye king'ang'anio la goli bora katika FIFA. Wewe hapa Mnyasa Media mimi manake una 50,000 yako. Likitajwa tu kwenye king'ang'anio cha goli bora FIFA, mimi na 50 yako. Tuache mambo ya propaganda. Goli kweli Chama kafunga goli zuri, lakini sio ndo kihivyo ambavyo linavyotajwa. Yapo magoli mazuri wewe bro, au angalia hebu ingia kwanza huko. Uone watu wanafunga magoli. Yapo magoli mazuri ndugu. Siwavunjie heshima watu. Yaani FIFA ni waache mdao kabisa wahangaike na goli la Chama. Masiara hao bwana wachambuzi mchwala hao.
Bwana.
Nakwambia hivyo.
Ina maana mpaka CNN wachambuzi mchwala.
Sasa wale si nao si wapo kazini wanafanya kazi yao.
Kwa hiyo wale ni Simba au?
Wale wanafanya kazi yao, sio kama wale ni Simba.
Kwa hiyo
Wale wanafanya kazi yao. Wamelichambua goli zuri, lakini kuchambuliwa manake kuwa goli zuri ndio aliamaanisha eti manake liende likang'ang'ania ni manake kwa nani ya FIFA. Kwa kigezo kipi manake? Ligi yenu wenyewe hata kujulikana kwa duniani haijulikani.
Bwana.
Toche masiala bwana.
Ligi ya tano hii kwa Afrika bwana.
Bwana, ligi ya tano tumejipachika wenyewe tu. Wewe ligi ukiangalia ndio ya tano hii bwana. Sisi tumejipa wenyewe tu huo namba 5.
Bwana mzee wa kunyosha bwana.
Sasa ndio ligi ya tano hii.
Au angefunga Pacome ndio ungezungumza vizuri. Angefunga Pacome.
Mimi hata kama angefunga nani, hata mchezaji wa nani, wewe mwenyewe unanijuaga kabisa mimi nanyoosha hivi. Chama kweli kafunga goli zuri, umeshaelewa? Lakini eti sio ndo maana yake eti FIFA sijui wapi sijui huko eti ndo liingia kwenye king'ang'aniro. Wewe tuache kuvunjia heshima wewe. Watu wanapiga magoli huko kina Haaland huko afu wewe. Acha bwana masiala kabisa.
Mzee wa kunyosha bwana.
Mimi nakwambia kweli. Kwa hapa ndani linastahili kweli kwa goli bora. Kama tuzoe ipo kwa hapa ndani kwenye ligi yetu. Kuingia goli bora. Goli la Chama manake linastahili kuingia. Na vile vile linaweza likaingia na asipate.
Kwa hiyo ukubali yani.
Sijakwambia kama manake nimekataa goli baya. Mimi nachokataa kuniambia goli linaingia manake kwa kinyang'anyiro ya FIFA ndo nakataa.
Kwani unataka goli nani liingie sasa?
Sijai kuona hapa Afrika goli likaingia kwa kinyang'anyiro cha FIFA. Toka ukinitajia mchezaji mmoja tu. Sakho mwenyewe kafunga goli zuri katika michuano ya CAF. Mpaka akachukua kiatu manake cha goli zuri, goli bora katika michuano ya CAF. Ulimsikia FIFA?
Sasa itakuwa ile ya kubiduka hivi, ajibu mwenyewe alishafunga goli kama lile. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.